Mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi?
Salama, baba mwenye nyumba.
Na mwenye nyumba inanipalia.
Unashinda kuchukua alama nyumbani, mechi ya ngapi mfululizo hivi?
Mechi nyingi ni kama mechi ya Tabora nimefungwa, hii na sare Simba amenifunga. Na kama mechi tatu hapa sijapata matokeo.
Azam.
Azam pia walinifunga. Azam kidogo mbali. Nishasahau lakini ya karibu ndo nakumbuka.
Tuzungumze mchezo wa leo, dakika 90 upande wako unazungumzaje?
Dakika 90 zilikuwa nzuri kwa wale ambao wamekuja kuangalia mpira kwa jicho la kimpira. Tulifanya kila kitu kwa ajili ya kushinda mchezo. Tulitengeneza nafasi nyingi sana kuliko Mashujaa. Kama mpo hapa mlikuwa mashahidi. Tulitengeneza nafasi clear chance first half, lakini tulishindwa kuziconvert kwa mabao. Yote kwa yote ndio mpira wa miguu, mnatengeneza nafasi, mnashindwa kuzitumia, ili linaisha, mnajiandaa na mchezo unaofuata. Uzuri mchezo unaofuata uko karibu sana. Siku ya Jumatatu tutakuwa na mchezo dhidi ya Pamba hapa. Kwa hiyo labda ambao tumeshindwa kufanya leo tutaifanya katika mchezo wa Pamba, lakini yote kwa yote huu mchezo umeisha, Mashujaa wamepata sare. Hakuna tena, tunasubiri tena mchezo wa raundi ya pili dhidi ya Mashujaa tuone itakuwa nini, lakini huu umeshaisha.
Msimu huu Chukuchuku kwenye msimamo wa NBC Premier League si kama msimu jana. Mpaka sasa hamko nafasi nzuri sana. Mipango mikakati kama timu ni ipi?
Yaani namna ambavyo si inatuuma viongozi kuiandaa team pre-season miezi miwili, unakuja kwenye mashindano mechi mchezo wa 14 leo tunacheza tunakuwa na alama 15. Inatuumiza kwa namna kubwa sana. Tunaamini kwamba inawezekana ni kipindi kibaya, ni transition, huenda tukarejea katika ule ubora wetu, lakini huu umeisha. Sina mengi ya kuongea zaidi ya huu mchezo. Sasa hivi nguvu na tunahamisha katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Pamba.
Pengine kuondoka kwa kocha kumechangia kwa namna moja au nyingine mpaka sasa kwa michezo ambao mmecheza na kocha mpya.
Inawezekana kukawa kuna ile athari ya mwalimu kuondoka, kwa sababu mwalimu ndo alikaa na timu kwenye pre-season na baadaye akaanza nayo kwenye michezo kadhaa ya ligi, lakini katikati akaondoka. Kwa kuna namna ambavyo kuingiza mwalimu mpya katikati ya msimu, kuingiza zile falsafa zake, unaona kuna namna ambavyo tuna struggle kidogo kidogo, lakini naamini tulivyocheza dhidi ya Dodoma, tulivyocheza dhidi ya Tabora na tulivyocheza leo, kuna changes kubwa ambazo tunaziona. Kwa hiyo tunaamini kwenye mchezo unaofuata tutakuwa bora zaidi na tutaweza kupata matokeo.
Kukosekana kwa Mao kuna waathiri nyie kwa namna gani? Kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao tuseme ni tegemezi kwenye kikosi chenu.
Of course, Mao ni mmoja wa wachezaji wazuri, ni mmoja wa wachezaji ambao wakiwa ndani ya uwanja wamekuwa na impact chanya, lakini kwa bahati mbaya huwezi kumchezesha mchezaji ambaye ana injury. Kwa hiyo mwalimu amechagua wale ambao aliona wanafaa kuingia kwenye huu mchezo na wakacheza nao. Uzuri hajacheza vibaya. Tumetengeneza nafasi, tumeshindwa tu kuziconvert kwa mabao. Na nadhani Mungu akipenda mchezo ujao labda Mao atarejea kwenye kikosi.
Chukuchuku, matokeo haya mabaya ambayo mnaendelea kuyapata kwenye uwanja wa nyumbani inaleta kama ishara mbaya pia kwenu, kwa sababu ukishindwa kupata vizuri nyumbani, maanake hata ugenini unaweza kushindwa kupata vizuri.
Ni ishara mbaya, ni kweli. Unapocheza nyumbani unatakiwa kukusanya alama tatu, kwa sababu unapokwenda away michezo inakuwa migumu zaidi. Na uzuri michezo hii, kwa mfano hii raundi ya kwanza tumeweza michezo mitatu nyumbani dhidi ya Tabora, dhidi ya hawa Mashujaa na baadaye Pamba. Maanake huu michezo itakuja kubadilika. Kwenye raundi ya pili tutakwenda kanda ya Ziwa. Utaanza dhidi ya Tabora, baadaye unakwenda Mashujaa, baadaye unaenda kumalizia Mwanza. Kama umeshindwa kufunga hizi timu katika uwanja wako wa nyumbani, inaonyesha dalili mbaya kuelekea kwenye michezo yao ya nyumbani na wao wakiwa nyumbani, lakini tutapush, tushai kupata matokeo katika viwanja vya ugenini na tutakwenda kupush huko ugenini tuone nini ambacho tutakipata.
Na timu za madaraja yenu inaonekana pia zimekuwa tishio pia kwenu.
Uzuri hatupotezi sana dhidi ya timu ya daraja zetu. Ziko timu ambazo tumezifunga, kwa mfano Prison, Ken Gold tumezifunga hapa Namungo. Kwa bado nafasi ipo, kama wameweza kupata sare kwetu, na sisi tunaweza kupata sare kwao na kuwafunga kabisa.
Halidi, msimu huu mpaka sasa hamko kwenye nafasi nzuri. Na tuliongea na wewe mwanzoni mwa msimu game ya Coastal Union, pia mpango wenu msimu huu kuhakikisha mnamaliza kwenye zile nafasi nne za juu kama ambavyo mlipambana mpaka hatua ya mwisho msimu uliomalizika. Kwa hali ilivyo mpaka sasa, matumaini bado yanaonekana kumaliza katika nafasi nne za juu ama matumaini ya
Siwezi kuficha, tuko na hali mbaya. Tuko na hali mbaya. Michezo 14, alama 15, wastani wa kupata alama moja kwenye kila mchezo. Nitakuwa mnafiki nikiwaambia Watanzania kwamba tuna timu nzuri au tumecheza vizuri au tumefanya vizuri kwenye michezo 14. Hatuko vizuri, tunaendelea kupush, tunajitahidi kutengeneza timu ndani ya msimu tuone hapo tunafikia wapi tutafikia, lakini tuko vibaya na tunamuomba Mungu atuepushe kwenye hiki kipindi, lakini nawahakikishia wana Kinondoni na wadau wa mpira Kiujumla kwa Watanzania kwamba bado tuko na timu nzuri na timu ambayo inaweza kupambana na tutamaliza katika nafasi ambayo kwetu tutakuwa salama kuendelea kucheza ligi msimu ujao. Inshallah.
Michakato ya usajili koje? Manake dirisha linakaribia hivi.
Tumeshafanya baadhi ya sajili, wako wachezaji ambao tushasajili, tunasubiria tu announcement za wachezaji kupitia kwenye page official. Kwa muda ukifika, Watanzania mtaona wachezaji gani ambao tumewasajili. Ni wachezaji ambao ni energetic, wanakuja kutuongezea nguvu na amini watakuwa massive boost kuelekea kwenye round ya pili ya ligi kuu.
Bwana Chukuchuku, tutoke nje ya mada ya leo. Wapangaji wako sasa wana kibarua huko mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Je, uzalendo wako kuna neno la kuwatakia chochote Chukuchuku?
Mimi waga niko positive kwenye football. Inapotokea swala linahusu uzalendo, mara nyingi nasimama upande wa Tanzania. Kwa hiyo naungana na Watanzania wengine na wana Simba pamoja na Yanga kuziombea timu zao kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF. Unajua wanapofanya vizuri wanaongeza nafasi ya sisi kupeleka timu nne kila msimu. You never know, msimu ujao unaweza kuwa sisi miongoni mwa hizo timu nne ambazo zitakwenda Confederation.
Licha ya kwamba mna pointi 15 sasa hivi.
Mathematically inawezekana. Kwa mfano ukiwa na 15 alafu round ya pili michezo 15, si ndio? Ukishinda michezo yote 15 kwa point ngapi?
Yote 15.
15 yote unakuwa na 30. Jumlisha na hizi 15 45, hujaenda Confederation?
Huenda.
Umeenda? Hujaenda? Tukutane Confederation.